Kesi inayomkabili Tundu Lissu imeendelea. Katika kesi hii, kwa uchambuzi, tunaona Tundu Lissu ameelemewa vibaya ama amezidiwa katika kesi yake, na ndiyo maana tunasema Tundu Lissu amenasa kwenye 18 za Katuga. Sasa video hii inaeleza mwenendo wa kesi ya Lissu, inaeleza sababu nne zinazothibitisha kwamba Tundu Lissu amenasa kwenye 18 za Katuga. Katuga ni wakili wa serikali ambaye anapambana na Lissu mahakamani. Lakini video hii inataja mambo matatu ambayo yanaweza kumnusuru Tundu Lissu katika kesi hii ngumu. Na mwishoni, pamoja na kwamba Tundu Lissu amezidiwa, lakini kuna hoja nzito ambayo aliitaja. Hii tutaijadili mwishoni. Pengine hoja hii nzito ya Tundu Lissu inaweza ikabadili mambo. Kesi hii itaamuliwa Jumatatu. Sasa twende moja kwa moja kujadili kwa nini tunasema Tundu Lissu kanasa kwenye 18 za Katuga. Ziko hoja nne hapa. Katuga mara zote anachotaka ni Lissu aendelee kukaa huko. Ndio sababu mara zote alikuwa anaomba maahirisho kila kesi ilipokuwa inasomwa, anasema tunaomba ahirisho, tunaomba ahirisho. Kwa hiyo hizo ndio 18 za Katuga, kesi ipigwe iendelee kusogezwa mbele. Kwa hivyo kwa Katuga kesi kuahirishwa au muda kusogezwa mbele ni mafanikio, na hizi ndio 18 za Katuga. Sasa Lissu katika usomwaji wa kesi ameingia kwenye 18 za Katuga kwa yeye mwenyewe kuomba ahirisho la muda ili aweze kupitia nyaraka, na Katuga alikubali, na mahakamani watu wakaibua vicheko. Kwa hiyo katika usomwaji wa kesi Lissu ameingia kwenye 18 kwa sababu yeye mwenyewe sasa alijikuta akiomba ahirisho, lakini hakuwa na namna. Ni lazima uombe ahirisho, ni lazima uombe mapumziko. Kwa sababu gani? Ndiyo tutakwenda kujadili hapa, kwa nini Lissu ameingia kwenye 18? Kwa nini Lissu ameomba maahirisho? Kwa nini Lissu sasa anakwenda kwa mwendo ambao Katuga alikuwa anataka aende nao? Sasa sababu ya kwanza ya Lissu kuingia kwenye 18 za Katuga, Lissu hana nyaraka zilizokamilika zinazohusu kesi yake. Hii ameizungumza yeye mwenyewe. Kwa hivyo lazima aombe ahirisho ili aweze kupitia. Kwa hiyo huwezi kujitetea hivi hivi tu, ni lazima utaomba ahirisho. Lakini pili, Lissu mahali alipo hana vitabu. Sasa katika sheria unahitaji vitabu ili uweze kupitia mambo. Tatu, Lissu hana huduma ya internet ambako anaweza kupata maarifa zaidi na pengine kuchanganua mawazo mbalimbali. Lakini nne na kubwa, morali ya Tundu Lissu imeshuka. Morali ya Tundu Lissu imeshuka kwa sababu kesi hairushwi tena live. Sikilize kwa makini hapa. Lissu huwa ana nguvu zaidi anapokuwa anasikilizwa na watu wengi. Ama Lissu anapogundua anafuatiliwa na watu wengi, huwa ana nguvu zaidi. Morali wa Lissu hupanda juu zaidi akiona watu. Katika makundi ya watu, Lissu ni extrovert. Yeye hupata nguvu zaidi anapokuwa kazungukwa na watu wengi. Sasa Lissu mahakama sasa haiko live kwa wafuatiliaji ni wachache. Kwa hiyo morali wake umeshuka. Sasa nguvu ya Lissu anapokuwa kazungukwa na watu wengi, kwake kuongea, si kuongea tu, Kuongea hoja nzito huwa jambo jepesi kama kupumua. Sasa hayo ndiyo yamemfanya Lissu ameingia kwenye 18 za wakili wa serikali Katuga. Nini kifanyike kumnusuru? Moja, Lissu apewe vitabu, nyaraka na huduma ya internet ikiwezekana, ili aweze kupitia. Sasa kama linawezekana, sidhani kama inawezekana. Kama inawezekana apewe vitabu, apewe nyaraka na huduma ya internet, kama endapo inawezekana hivyo. Pili, kama haiwezekani, sababu nimesema mambo matatu yanatakiwa yafanyike. Jambo la pili, Tundu Lissu aruhusu kutetewa na wanasheria wake. Ana wanasheria 30 ambao wako nje na wao wana taarifa zaidi. Kwa hiyo aruhusu kutetewa na wanasheria wake. Sasa kama hayo yote hayawezekani, kwamba haiwezekani kupewa vitabu, haiwezekani kupewa nyaraka, lakini huwezi kupewa huduma ya internet, basi yafanyike maliziano. Utashinda vipi kesi bila nyaraka? Utashinda vipi kesi bila kusoma vitabu? Utashinda vipi kesi bila taarifa? Kwa kama hayo yote hayawezekani, yafanyike maliziano. Maliziano si jambo jipya. Mbowe katika kesi yake yalifanyika maliziano na aliweza kutoka na bado Mbowe ni kamanda mpaka leo. Kwa hiyo maliziano hayakuondolei ukamanda wako, utaendelea kuwa kamanda tu hata kama ukikubali maliziano. Kwa hiyo kumnusuru Lissu apewe vitabu, nyaraka na huduma ya intaneti, aruhusu kutetewa na wanasheria wake. Lakini kama hayo yote hayawezekani, yafanyike maliziano kama ilivyofanyika kipindi cha Mbowe. Sasa upande wa Lissu nao sio kinyonge, sio kinyonge, sio kinyonge. Lissu naye si kinyonge, ana hoja nzito ambayo aliibua mahakamani. Hoja yake nzito kabisa aliyoibua mahakamani ni kwamba kesi hiyo ni batili kwa sababu wilaya ambayo alikamatwa siko ambako kesi hiyo ilisikilizwa. Ni hoja nzito hii ya Tundu Lissu. Katuga katika kujitetea alisema walitumia busara katika maamuzi hayo. Sasa Lissu alipangua hoja hiyo kwa kusema sasa namnukuu Lissu. Sasa mimi nasema tafsiri ya masuala ya kisheria haipaswi kuwa tafsiri ya busara. Hii siyo mahakama ya busara, ni mahakama ya sheria. Ingekuwa mahakama ya busara, singekuwepo hapa mahakamani leo. Pengine huko mtaani wapo watu wengi wangekuwa majaji na nyinyi mngekosa kazi hii mlionayo. Lakini sisemi kwamba mmekosa busara, lakini ninachosema ni kwamba ninyi ni majaji kwa sababu ya sheria, sio busara. Nimemaliza kumnukuu Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa majibu ya kesi hii yatasomwa Jumatatu. Una maoni gani? Je, Lissu atashinda? Nini kinakwenda kutokea Jumatatu? Pia mwisho ni washukuru wafuatiliaji wakongwe wa makala zangu kwa kunichangia nauli, mkasema mwalimu, tunakuchangia nauli uende mahakamani ukaisikilize kesi halafu uje utuambie wewe ulichokiona, kwa sababu watu wengi wanazungumza kwa upande wao. Ni mwalimu pekee ambaye amesimama katikati. Mtu wa upande wa Lissu atasema Lissu anafanya vyema siku zote. Mtu wa upande wa Katuga atasema Katuga anafanya vyema siku zote. Kwa hiyo wakongwe wa channel hii, wafuatiliaji wakubwa kabisa wa channel hii wakasema, mwalimu, tunakuchangia nauli, nenda mahakamani utupe taarifa iliyokamilika. Nawashukuru sana na nimewaletea taarifa hiyo na nina imani sijawaangusha. Tusubiri Jumatatu nini kitatokea.